Serikali za kaunti. Mimi niko na uhakika ya kwamba after His Excellency the Governor amemaliza miaka yake 10, nina uhakika ya kwamba possibly the next governor wa hii county atakuwa ni mbunge ambaye ako sahihi kama mbunge. Kwa hivyo inakuwa ni kukosa maono kama ukiwa umeketia kile kiti pale bungeni ya kwamba una support mambo ambayo yanakanyagia counties zisipate ile migao ambayo inafaa kupata, kwa sababu wewe pale huko hata His Excellency the Governor pale yako sahihi alikuwako ni mbunge. Kwa hivyo usikae mahali uharibu ile ofisi ambayo wewe mwenyewe unataka kwenda kuikalia. Kwa hivyo ningependa kusihi wabunge wetu na hata wabunge wote Kenya nzima ya kwamba zile sheria wanazitunga watunge sheria ambazo zitafaidisha kaunti, kuhakikisha kwamba zile rasilimali ambazo ziko kule juu kwa serikali ya kitaifa zimeteremshwa, zimekuja kufaidi watu wa kaunti yetu. Kwa hivyo na ziko nyingi, nimetoa mfano mmoja tu wa hiyo Road Maintenance Levy Fund, lakini mnaelewa kwamba saa hii asilimia 85 ya rasilimali inabaki katika serikali kuu, na hiyo ndo tunataka iletwe hapa chini isaidie wananchi katika kila kaunti. Kwa hayo mengi na machache, ningependa kutoa shukrani sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.